Okay, vile mnajua ni Gaucho mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. So mimi nataka kuuliza jamani, watu walikuwa wanaandamana jana. Last time mliongea mambo mingi, oh Gaucho amechoma magari town, oh Gaucho amefanya, oh Gaucho ameleta goons, oh Gaucho. So mimi nauliza jana, sijaona ikitrend nani yao wanted kwa kuharibu mali kutoka Nyeri wapi, kuchoma maofisi za serikali, kuchoma magari, kuharibia watu ambayo ni masafara kama hao wanajitafutia mamali. Wajatuambia ni akina nani walibomoa vitu za na kuibia watu. Hawajatuambia. Kama unataka kujua mko genuine, kuharibia tu watu jina. Unaona? So mimi nataka kusema hivi. Sisi nashukuru watu wetu kwa kukosa kuenda kwa hiyo maandamano, kwa sababu maandamano ya jana ajenda ilikuwa nini? Hata mkiulizwa ajenda ilikuwa nini ya jana, mimi nataka nikuambie kwa nini sisi tunafuata Raila. Sisi maandamano zetu yenye Raila Odinga ametuambia tuende, na hata tukikufa tu regret, tunaanza na 2007. 2007 agenda ilikuwa clear, ilikuwa ni election imeibwa, tunaenda kutafuta serikali yetu. Kwa nini tumeibiwa uchaguzi ambayo tulipigana, wengine wakafariki, tukapata nusu mkate. Tukakuja in 2013 ilikuwa democracy on trial, hatuku nini sana. In 2017, 2017, 2018 tukakuwa Hassan Asak must go after Maraga amesema ya kwamba uchaguzi ilikuwa na dosari. Baba akasema ya kwamba kama after ruling ya Maraga tukasema, baba akasema ya kwamba kama tume ya uchaguzi badilishwi, hatuendi uchaguzi hiyo. Hiyo inamaanisha tunakuwa na nchi yetu ambayo ilichorwa na kina David Ndii, akina nani, akina David Ndii nani, akina Miguna Miguna walichora. Baba akasema kama ni hivyo, mkikataa Ruto, Uhuru, nani Uhuru akiapishwa, sisi pia tunaapishwa, tunakuwa na nchi yetu. Baba akapishwa, ikakuwa Uhuru amuite wafanye handshake. Agenda ni clear. After hapo Hassan Hassan wakatolewa, wakaleta wakina Chebukati. Tukakuja kwa election ya 2023, 2022 after rigging election, baba akakuwa na agenda. Agenda ilikuwa clear tena, ilikuwa ni Cherera 4 na cost of living, ambayo tulipigana hiyo cost of living ikarudi chini. After hiyo government wakasikia, Ruto akasikia, tukakuwa na mambo ya nini, mambo ya NADCO report ambayo tukakuja tukakuwa naona broad based government, au matume ya uchaguzi yote ilienda, sasa hii imewekwa ingine. Unaona, sasa hii tume ya uchaguzi ikawekwa ingine. Yani agenda ni clear. Agenda ni clear. Sasa hii broad based government tayari nini ishawekwa, tume ingine ishawekwa mpya, na tuko na watu wetu wengine kwa serikali na vitu zinaenda, na mambo ya shareholding. Sasa hii kila sehemu ya kila nchi, kila area Kenya hii inafanyiwa development. Haiko vile Gachagua alikuwa anataka ya kwamba development ifanywe kulingana na shares na kulingana vile ulipiga kura. Ruto ameweka kila area inafanyiwa development the equal. Kwa ulipigia yeye kura hukupiga, lazima tupate development kwa sababu tunatoa nini? Ushuru. Hiyo ni agenda ya Raila Odinga. Clear, tunakuwa nini? Ile ya 2024 finance bill, Gen Z Kenya mzima, wacha sasa hii imekuja kama maumau. Hii ya juzi sasa ya jana ilikuwa clear, financial bill ni mbaya, ambayo watu wote hata mimi mwenyewe nilisupport. Unaona, although sikuwa pia kwa hiyo maandamano, but nilisupport wale walikuwa wananifuatilia. Ikaenda Ruto akasikiza, finance bill ikaanguka, ikatupishwa, cabinet ikavunjwa, Ruto akatangaza cabinet mpya na finance bill ikatolewa nje kabisa. Agenda ni clear, hata kama watu walikufa, wengine walifariki, wengine waliumia, waliachieve ya kwamba finance bill ya 2024 ilienda nyumbani na cabinet ikavunjwa na ikasomwa ingine. Agenda ni clear, ambayo mimi nashukuru hao vijana walikuwa hiyo wakati wakipigana hiyo mambo ya finance bill 2024. Hii ya jana sasa agenda ilikuwa nini? First ilikuwa ni kutafutia Ojwang, ilikuwa ni kutafuta haki ya Ojwang Ambayo mi pia nilitaka kwa sababu mi pia nilishaletewa watu kwa cell wanipige, watu 60 karibu 70 wanipige ndani ya cell. So kitu kama hiyo hata mi singe support iendelee Kenya hii. So after Ojwang ikakuwa tunaomboleza eti wale walifariki. Hasa kuomboleza hao walifariki, wale walikuwa wanaombolezwa tena tukakuwa ni Ruto must go. Sasa ni kuchukua State House. So tukatoka agenda ya nini, agenda ya wale walifariki tuwalilia, tunaenda kwa Ruto must go, watu wanaenda State House. Kama iko kwa agenda ya mtu mwingine amekaa mahali ama watu fulani ambao wanatumia desperation ya vijana, wanatumia ili wa vijana wakufe waumie na hao wako kwa nyumba. Hiyo jana inasemekana ya kwamba kutoka jana mpaka leo eti watu wamekufa ni 16. 16 wale wamefariki. So kwa wale mlienda kuomboleza tena mmeongeza hao tena wengine wamewajoin tena watu 16. Mimi nakumbuka 2023 wakati baba alikuwa anafanya demonstration ya cost of living, watu walikufa. Akasema tunaenda maombi. Tukaenda maombi, churches walikataa kukubali baba na kina Kalonzo waombe. Baba akaenda Jof, tukaenda na Mamsuma, tukapeleka Mamsuma. Tukaenda kwa Kalonzo Musyoka, ikaenda kufanywa huko kwa Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta alikuja, tukaomba, watu wakaweka mshumaa, mapastors wakahubiri, tukatoka bila mtu yote tena kupoteza maisha yake. Lakini hii maombi yenu ya jana tena, vijana wengine sasa wako na umri ya risasi, wengine waliumia, wengine zingine walipigwa na mob, wengine wako na injury ya risasi, wengine walikatwa mkono na tear gas, wengine wamenini. Halafu kitu tena fani, wengi wamepoteza biashara zao. Wengi wamepoteza biashara zao. Wale vijana walikuwa wameandikwa kazi wamepoteza kazi, wamewajoin tena. Wale walikuwa na kazi wamepoteza kazi, kwa hoteli, kwa mabiashara, kwa Naivas, kwa Quickmart, kwa nini, wale walikuwa na mastall wamepoteza. So tunasaidia ama tunaharibu? Na agenda kutoka jana mpaka leo, nini wameachieve? Wale wamekufa, kwa sababu mtu akimwaga damu amepoteza maisha yake. Inafaa akipoteza, wengi wale wamebaki wameachieve kitu walikuwa wanapigania. Wale walikufa wakati wa finance bill walikufa, lakini waliachieve kwamba finance bill ya hiyo mwaka ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa finance bill wanaweza kuwa nini? Kwa sababu hiyo finance bill ilifanywa nini? Hiyo finance bill ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa cost of living ya baba, maisha gharama ilirudi chini na mambo ya Cherera 4 na nini, IBC yote walienda. Wale walikufa 2007 2008 tulikuwa na serikali ya mseto na tukakuwa na tukafanya. Unaona? So hao walikufa leo 16 wameachieve nini? Tumeamuka leo asubuhi, Ruto bado ako State House. Wale walikuwa wamekufa mlienda kumwona tena, mmeongeza wengine. Aya, wengine wale wanakuwa viwete sahi. Unaona? Kwa hiyo sahi kwa watu hakuna kitu mmeachieve, lakini kwa watu wengine ambayo activists kama Boniface Mwangi, Hanifa, Sakira, hao sahi dola inaenda kuingia kwa mfuko yao. Hasa wale wanatoka ile ya Nyamakima, huko River Road, huko chini Ambassador kwenda mpaka nini Nyeri, huko side za Dagoretti, huko sijui Kiambu, Thika, ukienda mpaka huko nini, wale walikuwa na mabiashara, nani anataka kuwalipa? Iko wale wanarudi Shagosa hii, iko wale wanaenda kukufa na depression, iko wale wanaenda kukufa na stress. Unaona? So Kenyans na youth, agenda ni nini? Hata sasa mkikaa chini, agenda ilikuwa nini? Kama si kufurahisha tu politicians wa zamani, ndio bado mlikuwa mnafurahisha. Unaona? Vijana, msirudishe vijana wengine kutujoin, na msifanye watu wengine ambayo juu hao vijana wanafanya River Road wako na stalls, wengi ni masafara tu. Mtu amechukua loan, mtu ameanza biashara yake na loan, leo hana kitu. Unaona? Nikirudi tena, na mimi nataka kusema hiyo ndio maana sisi tunafuata Raila Odinga, anatupeanga clear. Na mimi nasema nashukuru kaunti zote za Wajaluo kuongozwa na Gladys Wanga, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Ochilo Wuod Ayako na ma MPs wote wa Nyanza Wajaluo, na stronghold zote za Raila Odinga Nairobi, Mathare, Kibra, Huruma, Embakasi East, wapi, kwa kukataa kuenda hizo za maandamano. Unaona, mulikataa kuenda hizo maandamano kwa sababu sisi tunafuata Raila Odinga. Raila Odinga ndiye anatuambia, hakuna mtu mwingine anaweza tuambia. Raila akituambia tuende, tunaenda. Akisema, akinyamaza, tunajua body language yake. Tunajua akigusa macho mara moja inamaanisha nini, akiguza mara mbili inamaanisha nini, akiguza macho na aguze na mapua na aguze nywele, tunajua inamaanisha nini. Unaona, tunajua body language yake.
Na sisi Raila Odinga ndio tunafuata, yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio mfalme wetu. Hakuna mtu mwingine, msidanganywe na mtu. Na mimi nashukuru ya kwamba saa hii hii Gen Z ambayo inazaliwa saa hii wanajua sisi Wajaluo, sisi watu wa maandamano, watajua ya kwamba sisi tulidragiwa kama watu wa maandamano, kuharibu mali, kufanya nini. Sasa hii sisi nashukuru Raila Amolo Odinga kwa kutoa kwa maandamano. Sasa hii watu watajua na international community na nchi zingine za jirani watajua Wajaluo ni watu wa kulinda serikali, kuweka peace na kulinda mali za watu. Unaona, so sasa hii watajulikana ya kwamba Kikuyu ni watu wa kuharibu mali zao, kuibiana wenyewe, kuharibu mali zao na kupigana vitu vita zinyaziko yenye nafurahisha watu wachache, sasa zile wanaharibu maisha ya watu wengi. Na mimi nataka kusema ya kwamba kama iko Mjaluo alienda hiyo maandamano, auliwe, apigwe risasi, hiyo sio mzigo ya Wajaluo. Sisi Wajaluo tuko hapo. In fact, ukikufa juu hii maandamano ni ya kina Gachagua, wewe ukiuliwa ama kama uko na msichana Mkikuyu ama nini unatomba, hakudanganyi uende kwa hiyo maandamano, uchukuliwe uende uzikwe karibu na kina Dedan Kimathi. Hiyo ni Gen Z Mau Mau. Gen Z ilikuwa real, ilikuwa 2024 finance bill. Hii ingine ni akina Gachagua, group ya kina Kalonzo, Jimmy Wanjigi, wana drive agenda ya Gen Z wakijifanya. Na mimi nataka kuambia pia watu wa Rift Valley, eti Eldoret ilikuwa na maandamano, eti Kericho ilikuwa na maandamano. Si dukani kazi yenu ni nini shwali? Sisi tunasaidia nyinyi kudefend serikali, nyinyi mnawacha eti ionekane ya kwamba Eldoret pia walienda maandamano. Jamani, si mkwe tu serious. Sudi. Akina nani Cheruiyot, kani nini ni kupiga tunduru akina gavana koti moja nani? Kazi yenu ni nini shwali? Eti Eldoret maandamano inafanyika. Eh? Na mko na Youth League ya UDA Ushingishu, mko na Youth League huko Nakuru, mko na Youth League nani inafanyika ya nini? Na mimi nashukuru watu wa Busia, wapi Mombasa, maandamano hii ni watu wengine na ni vita ya Gachagua. Unaona eti wewe unaenda kupigana juu mtu alifukuzwa kazi, anakudanganya ni Gen Z wanataka haki yao. Mtu alifukuzwa kazi, mtu alianza kukua DO na miaka 20 na kitu, 25 alikuwa DO ile enzi ya zamani. Mtu amekuwa vice president 2 years, mtu ametengeneza pesa hiyo miaka yote, anakudanganya uende umpiganie hii kazi ambayo alifukuzwa. Wewe mwenyewe kijana ulizaliwa kutoka Kikuyu land, hujaipata kazi, hauna biashara, hauna kitu yoyote. Wale vijana wamefungua biashara kutoka huko River Road na wapi. Sasa tena kijana mwenzako amekuja ameharibu mali yako, amevunja, ameenda na kila kitu. Tunaelekea wapi kama nchi? Na unapigania mtu mwingine akijificha eti ni Gen Z wanataka haki. Wakina Jimmy Wanjigi ni watu walikuwa wanapiga deal za mabilioni. Wakina Boniface Mwangi sasa hii pesa ishaingia, washachukua documentary, pesa imetumwa dola. We nani anakutumia pesa? Akina Shakira wao wanakuja tu kupiga picha kidogo, wamepotea. Mimi nataka kusema na naambia watu wetu supporters wa Raila, hii mzigo tumerudishia watu wa Mount Kenya. Wacha wachome barabara zao, walikuwa wanatuchekelea sisi, kazi yetu ni kuchoma barabara, kuharibu mali zetu, nini nini. Sasa hii tuliona Kiambu, tuliona Nyeri, tuliona wapi, tuliona Thika, tuliona nini zao wakiharibu mali zao. Tukaona Nairobi vile wanaharibu mali zao. Unaona, wacha waharibie mali zao, sisi tunyamaze, tungoje Raila Odinga ndio mwanzo ya nini yetu, yende na tuambie mali tunaenda. Mjaluo yote ambaye aliattend maandamano yao watu since day one, huyo sio Mjaluo. Wajaluo wanangojanga kitu Raila Odinga wamewaambia. Hata wacha vile watu walikuwa wanasema oh, Gaucho amejoin. Mimi siwezi join maandamano Raila Odinga hajaniambia. Na mimi nasema Mjaluo yote alienda hizo maandamano, huyo hata akiuliwa huko sisi hatumjui, na msituletee hiyo mzigo, hata mweke kwa gazeti, mweke nini, hatutalia. Sisi tunaenda maandamano ambayo Raila Odinga ndiye ametuambia. Akituambia tunyamaze, tunanyamaza. Akituambia tutoke, hata tutaki kuuliza ametuambia nini tutoke. Unaona? Sasa watu wa Western tuwacheni mzigo iende pande hiyo. Ona vile wamechoma barabara, wameharibu. The same same chuki ambayo wamewekea Ruto leo ndio wametuwekeanga. Hakuna kitu Wajaluo wamewakosea, eti wanaamka asubuhi waenda piga kura Raila na Wajaluo waende nyumbani. Hakuna kitu Wajaluo walikosea watu wa Mount Kenya, unaona? Na hakuna kitu Odinga aliwakosea, Muginga aliwakosea. Unaona, ni kusimama na haki na kusimama na ukweli, ndio maana watuchukie. So hiyo kitu ilifanyanga wametu. Sasa hiyo chuki ndio wamewekea Ruto. Wakiamuka asubuhi Ruto must go. Wakiamuka Ruto Kasongo must go. Wakinini Kasongo must go. Na mimi naambia President William Ruto, hao watu wa Central wanakusabotage. Ujue wale umeweka kwa kazi wanakusabotage within. Tafuta mbinu ambayo utadili na hao watu. Either uchukue kazi zingine upeleke Kisii, Luhyaland, Coast, ongeze Wajaluo, peleke side za Meru wapi? Hao watu wanapeleka North Eastern kwa Oria huko, Wamasai. Hao watu wanakusabotage within. Hiyo pesa wanalipa kwa government wanafund nayo, na hao ndio wanatoa secret yako ya government. Iko vitu zingine usiwaonyeshe kwa sababu hao wanakusabotage. Na hao watu wameamua itu wakuharibie image yako. Chunga na watu wa Kalenjin.
Mdefend serikali yenyu. Sisi tunawasaidia tu, mdefend serikali yenyu. Ingekuwa ni Raila Odinga, hizi vitu zinafanyika ingefanyika. Tungepigana hata mwezi 5 kama tunavurugana na hao. Unaona? Mdefend serikali yenyu. Sisi tunawasaidia tu juu baba ametuambia. Unaona? Sasa si mimi naomba tu sasa watu viongozi wetu, governors wetu, fanyeni maendeleo. Wale wako kwa serikali, muandike vijana yetu polisi, muandike KEMSA, muandike hao wapate kazi, wampee tenda, wapate tenda ya kufanya. Ya ndio tusimame na hii serikali kabisa na tusimame na hii imara. Sijisemekane tuko kwa serikali na bado wengine wetu bado wanahangaika hawana kazi. Ya, asanteni na Mungu awabariki.